Yes, bana, mambo vipi? Hii ni Who Are You ya Redasa TV. Mimi naitwa Enock Makalla, Makalla TZA. Basi nikualike tu mtazamaji wa Redasa TV tuambatane mwanzo mpaka mwisho wa kipindi cha Who Are You. Na leo basi Who Are You ipo na bwana Benson Abel. Yeye ni producer wa music. Tutakuwa naye, nitapiga naye story nyingi sana kuhusiana na kazi zake za uproducer, lakini vile vile basi ni wapi alipoanzia, wapi alipo na wapi anaelekea. Usiondoke, tuambatane mwanzo mpaka mwisho. Yes, bana, kama ndo kwanza unatuni Redasa TV, hii ni Who Are You. Na Who Are You basi kama nilivyokuambia nitakuwa na bwana Benson Abel. Yeye ni producer wa music na tayari nipo naye hapa. Basi nitapiga naye story nyingi sana kuhusiana na kazi zake, lakini pia basi ni wapi alipotokea, wapi alipo na wapi anaenda. Benson Abel, mambo vipi?
Safi bro.
Misha zinakuaje?
Mishe ni poa ese.
Pole na majukumu kwanza.
Asante, asante sana.
Hii ni Who Are You kupitia Redasa TV. Kwa ufupi kabisa, historia yako kwa ufupi.
Historia yangu mimi ni nimezaliwa kwenye familia ya watumishi wa Mungu, waimbaji. Baba yangu alikuwa mwimbaji tangia zamani na mama ameimba hata na New Life Band. Kwa hiyo nimekulia kwenye familia ya watu wanaomtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji sana sana. Baba alikuwa anapiga kinanda, gitaa, bass almost, na mama alikuwa anapiga gitaa pia na kuimba. Kwa hiyo nyumbani kwa aliyenifundisha gitaa ni wote, anakuta gitaa lipo nyumbani na nini, yani nimekulia kwenye mazingira ya muziki mpaka sasa hivi nimesoma kwa level ya diploma katika chuo cha Habari Maalum ambayo nimekuwa nikichukua masomo ya media and production, lakini throughout maisha yangu mpaka sasa hivi nimejikuta navutiwa sana na muziki. Kwanza napenda kusikiliza good music, napenda nikisikia muziki ambao ni mbaya, kichwani kinakuja tu wazo la kwa nini kuna shida hapa. Tangia zamani imekuwa hivyo. Hata tukiwa nyumbani tunaimbaga kama familia na nini, nilikuwa tunapenda tu nimkosoe mtu, napenda tu nisikilize kuna shida gani na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nadhani sababu ya mimi kuwa hapa leo na kufanya muziki ni kwa sababu nadhani ina run kwenye damu, nimeshindwa kuiepuka. Kwa hiyo ndio hiyo historia yangu kifupi mpaka sasa hivi kwa nini nafanya muziki, nadhani ni hivyo.
Labda ni kipi kikubwa ambacho kilisababisha wewe ukavutiwa na masuala mazima ya music kwa ujumla?
Cha kwanza ni wazazi wangu, they are my role models. Napenda kwamba music imekuwa part ya maisha yao, wameweza kumtumikia Mungu kwa njia hiyo, wameweza kulea watu wengine katika mziki kwa njia hiyo, wameinspire watu wengine katika mziki na katika mziki na uimbaji kwa njia hiyo. Lakini pia yani inspiration yangu kubwa ya mziki kwanza ni Mungu, kwa sababu mimi kwangu muziki ni njia yangu ya kuniweka karibu na Mungu. Namtumikia Mungu kupitia mziki na kupitia labda ku praise and worship, nyimbo ambazo zinaniweka karibu na Mungu. Hiyo ni sababu kubwa ambayo imenifanya mimi kupenda mziki, na hata kuwa na sikio labda la mziki na hivi kama na hivyo ni kwa sababu ya kwamba music imenipa nafasi ya kumtumikia Mungu, ukiacha tu kwamba kunisaidia kipato, hiyo imekuja extra, lakini imekuja kwa sababu nilijifunza kutoa my music kwa Mungu, then Mungu anakupatia vingine, anakupatia talent, anakupatia ujuzi, anakupatia nafasi ya kutumika. Kwa hiyo no.
Na nikushukuru sana Mr. Benson, lakini kikubwa tu ni kwamba watu wengi tumezoea wanaishi katika ndoto zao. Unakuta mtu anakuwa na ndoto ya kusema kwamba siku moja natakiwa nije kuwa mchezaji mkubwa, anatembea katika ndoto yake. Unahisi labda kwa kuwa producer wa music au katika kuishi katika fani ya music ni ndoto yako ambayo ulipangilia kutoka unakuwa, kutoka katika masomo yako?
Haikuwa ndoto pekee. Ilianza, nilikuwa na ndoto nyingi, nisidanganye, yani ukiwa unasoma natamani nije kuwa daktari, natamani kuja kuwa engineer. Lengo kichwani, lengo kubwa linakuja kuwa kitu gani nitafanya kitakachotumia kipaji changu na kitakachoniingizia pesa. Nilikuwa nikiangalia mazingira ya waimbaji na wanamuziki, yalikuwa yanivutii kusema kwamba nataka niwe mwanamuziki, nataka niwe producer, kwa maana ya hali ya maisha kwa wakati huo. Lakini nilikuja kujua passion na dream vinatokana na vile vitu ambavyo vinajengeka ndani yako. Yaani siwezi nikataka kuwa kama mchezaji fulani Wakati mimi sijajengewa passion ya mpira labda, si ndio? Kwa hiyo nilikuwa na dream nyingi, lakini nilipokuja kugundua kwamba music ni kitu ambacho kipo ndani yangu, na nikasema no, nataka nije kuwa mwanamuziki, lakini sio mwanamuziki tu, nataka nije kuwa mtu ambaye naweza nikamsaidia mtu fulani kutoka chini kwenye muziki, nikamsaidia kwenye mawazo, kwenye kuandika nyimbo, kwenye kuproduce muziki na mpaka kutoa muziki. Kwa hiyo kitu ilitokea ndani yangu ndio nikaja kujua I want to be a music producer one day. Nilikuwa nadhani ni wakati huo niko sekondari. Yeah, ndio dream yangu ikaanzia hapo, nikasema one day. Yeah, kwa I think ni
Okay, Mr. Benson, wewe ni producer na tunajua producer huwaga anazalisha miziki mbalimbali. Kwa sasa wewe hapa ulipo unazalisha miziki ya aina gani?
Sasa hivi nafanya kazi katika studio ya Habari Maalum. Ni studio ambayo inazalisha muziki ya gospel pamoja na nyimbo za kuelimisha jamii. Kwa upande wa gospel namaanisha tuna record nyimbo za choir, tuna record bands, na record team, praise and worship team, na record waimbaji binafsi, na pia kwa nyimbo ambazo ni zenye maadili mazuri obviously kwa jamii, kwa sababu hii ni shirika, ni organization pia yenye chini ya maadili ya kimungu, na mission ni kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo tuna support na kufanya kazi za injili. Yeah, kwa hiyo mimi right now niko Habari Maalum. Kwa nafanya production ya nyimbo hizo.
Na mbali na hapo labda ujihusishi na kuproduce nyimbo za tofauti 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 na nyimbo za Injili?
Nimekuwa nikifanya hivyo zamani katika studio tofauti nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo mimi naamini music, kwanza music is a language, si ndio? Ni music yenyewe ni lugha, ni wewe unavyotafsiri huo muziki kwenda katika kuweka hayo maneno na huo ujumbe. Music yenyewe ni lugha, lakini wewe utaweka maneno ambayo yatafikisha ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikifanya muziki ya aina yote, lakini at this time nimeona nifanye hapa kwa sababu ni kitu ambacho ni wito wangu pia, napenda kumtumikia Mungu kwa njia hiyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi sifanyi production za nyimbo nje ya gospel na nyimbo za kuelimisha jamii. Yeah.
Na mtazamaji wa Redasa TV, bado nipo na Benson Abel, producer wa music. Bado napiga naye story kuhusiana na masuala mazima ya kazi yake ya uproducer. Nipo naye hapa, cha msingi ni kuendelea tu kutufuata kwa karibu kabisa kupitia Redasa TV. Mimi ni Makala, Makalla TZA. Benson, moja kati ya kazi ambazo umezifanya ni wimbo mmoja ulirekodi wa HMC Family Band. Ulikuwa ni wimbo wa graduation. Na ule wimbo uliofanya kipindi bado unasoma. Ulijifunza nini katika kazi ile?
HMC ni chuo ambacho nimesoma kwa miaka 2, na wakati nasoma hapa nimejifunza vitu vingi sana. Nilikuwa nasoma masuala ya media production, lakini passion yangu of course ndani ni muziki. So katika media na mambo ya journalism na how to deal with your audience, jinsi ya kujua, jinsi ya kufahamu audience wako, nimejifunza vitu vingi sana vilivyonisaidia kwenye muziki. Kwa hiyo wimbo kama huo ilikuwa ni tribute kwanza kwa chuo changu ambacho imenisaidia, niko sehemu fulani. Kwa hiyo nikasema no, why not do something kushirikiana na watu kadhaa kama vile Redasa na niseme yani ni moja kati ya watu ambao kwanza ana passion na ana passion ya kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo tukakutana tukasema tufanye kitu kizuri kwa ajili ya chuo. Sasa kukutana watu wawili watatu wenye nia kama hiyo, something good has to happen. Ndio maana tukafanya kitu kama hicho kama tribute ya chuo chetu cha Habari Maalum.
Chuo kuna kuwaga na mambo mengi sana. Moja kati ya mambo mengi katika kazi kama hizo hapo, unakuta mtu anakulaumu kwa nini hujaniita kufanya project kama hii. Kwa hiyo ilikuwaje katika kuandaa project kama ile, watu kama hivyo kujila, yani kukulaumu?
Yeah. Lawama zilikuwa nyingi kwa sababu watu wengi ambao ni wanafunzi, kuna watu wenye vipaji vingi na walipenda watoe mchango wao katika hiyo kazi. Lakini nashukuru kwa sababu lawama kama hizo zimekuja baada ya kitu kizuri kufanyika. Kwa hiyo of course mimi sina haja ya kusema vingi. Kitu kizuri kinaonekana kuanzia mwanzo. Talent peke yake haitoshi.
Unatakiwa uonyeshe bidii, unatakiwa uonyeshe. Mimi napenda kufanya kazi na mtu ambaye more than just talent, kuanzia mwanzo anaonyesha kwamba ana bidii. Haiwezekani wewe ndio una talent ya kuimba, sikuoni hata kujishughulisha kusema utafute hata some ways ya ku show off your talent. Sasa it means mimi kama music producer siwezi nikakufuata wewe. I say you have this and this and this. Sawa, nitafanya hivyo mostly kwa manufaa yangu, lakini kwa manufaa yako wewe mwenyewe lazima uwe na inspiration kutoka ndani. Kwa hiyo watu ambao nilipenda kufanya nao kazi ni wale watu ambao walikuwa na wito kuanzia ndani wa kufanya kitu kizuri, si ndio? Haikuwa ni kitu ambacho utalipwa, haikuwa ni kitu ambacho utapata umaarufu at the time, lakini kutokana na ile moyo wa kujitoa na moyo wa kufanya kazi na moyo wa kujituma, ndio kitu kama kile kimefanyika.
Okay, Benson, kipi ambacho ukipendi katika kazi hii?
Katika kazi ya muziki, Kitu ambacho sikipendi kitu ambacho sikipendi ni waimbaji ambao hawapendi kufanya mazoezi na rehearsal. Sipendi mwimbaji ambaye anakuja anataka ajifunzie kitu studio au anategemea aimbe hapo kitu anachojua yeye, halafu mimi nije kumfanyia editing baadaye. Anakuja kwa kusudi hilo kabisa, yani kwamba hiyo kitu utanieditia baadaye. Sipendi mwimbaji ambaye ajishughulishi kufanya kazi sauti yake, kitu ambacho nakichukia kuliko vyote.
Okay, na kipi ambacho unakipenda katika kazi hii?
Kitu ambacho nakipenda katika kazi hii, kitu ambacho kinanivutia sana katika kazi ya music production ni ile nafasi ya kukutana na watu mbalimbali wenye vipaji mbalimbali, wenye nyimbo mbalimbali, wenye ladha tofauti za mziki, si ndio? Unakutana na mwimbaji huyu anapenda, mimi napenda kufanya all kinds of music. Leo naweza kukutana na mwimbaji wa kwaya, kesho atakuja mwimbaji anaimba nyimbo za Kikatoliki, mwingine anakuja na nyimbo za kitamaduni, mwingine anaimba style za kama reggae hivi, mwingine anaimba Kilingala, Sebene. Kwa hiyo napata kujifunza aina culture tofauti za muziki kupitia kazi hii. Ni kitu ambacho nafurahia sana.
Naam, mtazamaji wa Redasa TV, bado basi nipo na Benson Abel. Nimemtembelea ofisini kwake kabisa anapofanya kazi yake ya uproducer wa music, na kama tunavyoona basi vifaa ni vingi katika ofisi yake, lakini yeye ni producer. Naamini basi kila kimoja hapa anaweza akatuchezea na mtazamaji wa Redasa TV ukapata kuenjoy basi katika kipindi cha leo cha Who Are You. Mr. Benson Abel, ni wasaa wako basi kumhakikishia mtazamaji wa Redasa TV wewe ni mchapakazi na ni hapa ni kazi tu na si vinginevyo.
Yes.
Sijui utaanza na hii au utaanza na gitaa, whatever. Unaweza ukaanza labda na kinanda, itakuwa ni vyema zaidi.
Huu ni moja ya kati ya nyimbo ambazo nimeandika, lakini kuna mtu anaweza akaja kuifanyia kazi.
Yes.
Kwa hiyo naweza nikawa na projects za nyimbo naziandika, then akija mwimbaji au mteja ambaye yuko interested, naweza nikapatia
Yes. Kwa namna moja ama nyingine pia unaandika nyimbo, baadaye mtu anakuja akiipenda anaifanyia kazi kwa makubaliano.
exactly kwa makubaliano fulani yeah.
Okay.
Kwa umeanza safari bila ya kujua kama utafika mwisho, na kurudi nyuma huwezi, hauna budi kukaza mwendo. Nguvu na bidii ulizoanza nazo sasa zinafifia, na wale waliokuwa karibu nawe mwanzo tena wamekimbia. Ila mbona wako wengi waliopita ulipo, tena mbona wako wengi walioshinda mapito. Umepewa hiyo nafasi, itumie ipasavyo, nguvu iko ndani yako, so usisahau kusema I am victorious over all the struggle and all the pain. I am.
Ukae pamoja nami, yeah. Hili ni ombi langu Bwana, nifundishe njia zako, yeah. Ukae pamoja nami, nifundishe kuishi vile unavyotaka niishi, niende kule unakotaka niende, nifanye yale unayotaka nifanye Bwana, natamani niwe kama wewe. Hili ni ombi langu Bwana, ukae pamoja nami, hey, yeah. Hili ni ombi langu Bwana, nifundishe njia zako, ukae pamoja nami, yeah. Nifundishe njia zako pamoja nami, nifundishe njia zako.
Yes, bana ni Benson Abel. Wimbo unaitwa Ombi Langu, ametupigia live basi, na naamini basi mtazamaji wa Redasa TV umepata kuenjoy basi kwa kile ambacho amekifanya bwana Benson Abel kupitia Who Are You kwa siku ya leo. Benson Abel, mimi naamini watu wengi sana wenye kuproduce ngoma, waimbaji na kuwa na role model. Role model wako wewe ni nani by the way?
Role model wangu ni jamaa fulani anaitwa Jonathan McReynolds. Anaimba gospel music lakini anafanya kwa style ya tofauti kidogo.
Okay, bana mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini Benson Abel anapatikanaje labda kwa mtu ambaye anavutiwa kwa anataka kufanya kazi na wewe by the way? Unapatikanaje?
Benson Abel anapatikana Ngaramtoni, Arusha, katika studio za Habari Maalum. Pia kwa mitandao ya kijamii anapatikana Facebook kwa Benson Abel na Instagram ni Benson Abel 12, na pia YouTube unaweza kupata kazi zangu kwa njia ya YouTube ukisubscribe Benson Abel. Kuna kazi zangu na video zangu za tangu mwanzo na kazi nyingi ambazo nimefanya. Lakini pia napatikana WhatsApp kwa namba 0743 001 896. Yeah, lakini unaweza kupata nyimbo zangu na pamoja na beats na baadhi ya kazi ambazo nimefanya, Mdundo na Mkito. So yeah, kifupi ni hivyo.
Yes, bana, Who Are You ndivyo inavyomalizana na Benson Abel, producer wa music na anafanya kazi na redio Habari Maalum. Sina la ziada, nyuma ya kamera ni Samuel Daudi, mimi ni Enock Makalla, Makalla TZA. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Redasa Production. Bye bye.